Katika nini? Katika advert.
The order of business,
I don't know where it is. You wapi? Thank you very much, Moses Alutalala Mukhwana.
Naam.
We notice that you're selecting to proceed in Kiswahili, which is allowed, absolutely. Some of us will ask you questions in English, others will do so in Kiswahili, but you're allowed to speak the language, any of the two languages. So you may proceed. Unaweza kuendelea.
Shukran kaka mwenyekiti na mkubwa wangu kisheria kiwakili kwa mwaliko wa leo. Nawashukuru waheshimiwa wote kwa nafasi hii. Najua tulikuwa wengi walioomba, na kwa kupewa hii nafasi lazima nitangulize shukran. Jina langu linalojulikana sana katika umma wa nchi hii ni Alutalala wa Mukhwana, lakini mamangu kanibatiza kupitia dini ya Kianglikana akaniongeza Moses. Sasa ikabidi niwe na majina matatu: Moses Alutalala Mukhwana. Kuzaliwa, nimezaliwa miaka 57 katika kijiji kidogo kinaitwa Ituti. Ituti iko katika kata ndogo ya Butere, kata kubwa, jimbo kubwa la Kakamega. Shule yangu ya msingi nimesomea Ituti Primary School tangia darasa la kwanza. Wakati huo, kaka mwenyekiti, hatukuwa na shule za chekechea. Hivyo mimi nikaenda darasa la kwanza pup mara hiyo hiyo, na nikang'ang'ana mpaka mwaka 1980 nilipofanya mtihani wangu wa kidato wa darasa la saba, zamani hizo ukiitwa CPE. Baadaye kwa sababu ya matatizo kule nyumbani, babangu kaniita hapa Kibra, zamani akifanya kazi ya udereva. Mimi nikaja nikaishi naye katika mtaa mdogo unaitwa Makina pale Kibra, katika kitongoji pale. Mwenyewe alikuwa anaitwa Mzee Mahmudi Gal, namkumbuka mpaka wa leo. Kasoma kidato cha kwanza, cha pili shule iliyoitwa RGS Secondary School. Haipo tena, ni zile shule zilikuwa za tabu tabu, bora umesoma, zilikuwa kwenye gorofa pale. Wale wa zamani hapo mnakumbuka pale Grogan kuna sinema ilikuwa inaitwa ABC Cinema pale chini. Sasa kando pale kwenye gorofa kulikuwa na shule ilikuwa inaitwa RGS Secondary School, Ramgarhia Sikh Secondary School, ni shule ya Wahindi kwa pale, haipo siku hizi, maana zilikuwa ni shule za tabu tabu tu kakangu. Baadaye nikapita mtihani wa kidato cha nne, nikapita, lakini sikupata fursa ya kwenda shule nzuri, japo nilipita na kiwango cha Division 2 zamani hapo ulikuwa umepita. Basi babangu akahangaika akanipeleka shule moja kule jimbo la Kiambu inaitwa Muguga High School. Mwenyewe zamani anaitwa Kansela Njoroge, marehemu sasa. Kidato cha tano, kidato cha sita nikapata alama ambazo hazingeniwezesha kuingia chuo kikuu mara moja, maana zamani tulikuwa tunaitwa principals. So nilipata 2 principals and 1 subsidiary. Zamani hizo ulikuwa unatakana upate 3 principals. Ikawa sasa lazima nitafute ni vipi nitaweza kujikimu, na si kujikimu tu kakangu, ni kukimu mamangu, wazazi wangu, maana kama nilivyosema hali yao ilikuwa si hali. Nikawa ni mwalimu katika shule moja inaitwa Oshol Academy, mwalimu asiyefuzu, zamani akiitwa UT, mwalimu asiyefuzu. Nikang'ang'ana, nikafunza miaka miwili mitatu, lakini nikajaribu nikapata kuingia katika chuo cha ufunzo walimu kule Nyeri, inaitwa Kagumo TTC. Mkubwa wa chuo hiko zamani akiitwa Reverend Paul Kagume, marehemu leo. Nilipomaliza nikatumwa kule Kisii, shule moja yaitwa Mokomoni SDA kule Bomachoge.
Huko ndiko nilifanya kazi mwaka mmoja, lakini Mola akanijalia
That is not in Nyamira. Mokomoni in Nyamira, so don't look at me. That one is in Kisii County.
Tuendelee, tuendelee.
nikamaliza mwaka mmoja tu na nikafaulu kuitwa tena Oshol Academy, maana mara ya mwanzo wakubwa wangu walikuwa wamefurahia kazi yangu japo nilikuwa sijafuzu, wakaniita tena. Sasa nikawa mimi ni mwenye kuwa nimefuzu, nikafunza somo la historia, somo la lugha na michezo. Na pia nikajaliwa nikawa ni mkuu wa kitengo cha nidhamu, head of discipline. Nimefanya huko kazi zaidi ya miaka 10, karibu miaka 10 kama sijakosea. Lakini mheshimiwa, nilikuwa na wasiwasi, maana nilikuwa naona wenzangu ambao wako na shahada wanapata mshahara mkubwa, mimi ambaye nilikuwa na diploma tu nilikuwa napata mshahara mdogo. Na isitoshe nikaona nikiendelea hivyo sitoweza kuwakimu mwanangu. Mwishowe nikajiandikisha katika chuo kikuu cha Nairobi pale Parklands. Nikaanza kuwa ni mwenye kusoma. Mimi ndiye nilikuwa wa mwanzo, ile ilikuwa inaitwa self-sponsored students 1999. Nikajiunga sasa kusomea kazi ya wanasheria. Na nalipia wanangu karo mchana, najilipia mwenyewe, na usiku naenda kusoma. Kwa sababu ya matatizo hayo ikanichukua muda mrefu, lakini Mungu ni mkubwa, nikamaliza, nikawa nimefuzu, nikaenda Kenya School of Law, nikapata diploma, postgraduate diploma, na nikawa ni mwenye sasa kuwa wakili kamili. Kwa hivyo miaka yangu mingi nimefunza. Baada ya hapo nikajiunga na chuo kikuu cha Uswizi, nikawa nafanya masters katika business administration, nikajaliwa nikafanya doctorate katika global business management, na ikawa sasa nafunza kama mhadhiri wa sheria. Lakini pendo langu kubwa na uwakili. Kwa hivyo kazi ninayofanya leo na kazi ya uwakili, na ndio maana mara nyingi tumekutana mahakamani tukilumbana kisheria. Naomba nifikie hapo kaka mwenyekiti.
Very good. Thank you so much. I think that is elaborate in Kiswahili. We will now open the floor. Unfortunately, we have to ask you questions in English. And a few of us are going to ask, not all of us, because the questions may be cross-cutting. But two questions from me. Number one, what experience do you have in the field of electoral processes which makes you suitable to sit as a commissioner of IEBC? What is it that you would point out to be outstanding to make you qualify for that position? Number two, there are mamas out there that in